Ndugu yangu, rafiki yangu Sir Faruk, gavana wetu wa jimbo la Kakamega Mheshimiwa Fernandes Barasa, my colleagues in the National Assembly, MCAs wa hapa mkiongozwa na Mheshimiwa Josephat, nasema mlembe ni masimesi wala siemala bageza mrembo. Bwana Yesu asifiwe. Muli balamu musangayo kuwulira lunyala njebekho bangabura ticheva nenjeva echeva njeva nje enjeva njo njeva mboko muli balamu muliwo musangaye. Asante. Mimi kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwamba siku ya leo ni mzuri na bantu bemala bambona muchulire mwesi mwekhupireko sama muchulire ndaba nuno khwicha khukaribisha wageni wanyika ino. Jipigie makofi tafadhali. Mheshimiwa Faruk, mpaka nikushukuru kwamba siku ya leo umetuleta sisi wote hapa tushirikiane kuchangia watu wetu kila ambacho tuko nacho. Naomba kwa heshima kwamba urafiki sio tu katika harusi. Urafiki ni wakati uko chini, wakati unatembea. Na ndugu yangu Faruk, nasema asante, tushikane mkono, tuhakikishe kwamba watu wetu wanajisikia nyumbani na wanajisikia katika serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ukija nyuma ni vigumu sana kujua utaanzia wapi utamalizia wapi. Lakini kuna jambo moja tu ningependa kusema Mheshimiwa Faruk, tukiwa na gavana wetu, sisi ambao tulijikuta pande ile ingine, pande ya Azimio, tulikuwa tunatafuta serikali, lakini Mwenyezi Mungu ni wa ajabu. Tuligonga mlango ikakataa kufunguliwa, tukagonga dirisha imefunguliwa. Yule ambaye alikuwa ndani kama anafikiria nyumba bado ni yake, sisi tukakaa sitting room. Ile nataka kuomba ni kwamba hii safari ambayo tuko katika sitting room, tunataka tuone maendeleo ikiteremka huku kwetu, na sisi tushikane na Mheshimiwa Ruto tuhakikishe kwamba bajeti ambayo inafuata tulete maendeleo, tukae tupatie watu wetu. Jambo la mwisho ambalo naomba niseme, tumshukuru Mheshimiwa Rais kwamba yeye ni Mkenya, ametuunganisha sisi wote. Wakati tumeketi hapa, ukiangalia ndugu zetu kutoka Nyanza wako hapa, ndugu zetu kutoka Northeastern wako hapa. Huo ushirika ni umuhimu, na mimi nasema Mheshimiwa Rais, ni vizuri tushirikiane, tutembee katika hiyo barabara. Na mimi kama mjumbe wa Navakholo, nikiwa jirani yenu, jirani ya Malava, naomba tutembee pamoja, haswa huu wakati unakuja hapa mbele ambapo mnajua Mwenyezi Mungu alichukua ndugu yangu, lakini hiyo ni barabara ya sisi wote. Sisi ambao tuko hai, mimi nikiwa jirani yenu, tushikane kwa amani. Wale vijana ambao watakuja kuomba kura baada ya mimi waombe kwa heshima, na sisi ambao tuko kwenye hiyo nafasi tukiwa majirani, tutaweza kutembea tu na yule ambaye mtu wa Malava ametupatia. Mwisho kabisa, nataka kumuomba ndugu yangu, tumesoma ripoti ya DCI, tumesoma yale ambayo yanaendelea. Kama ni ukweli na hata itakuwa hivyo, mimi naomba huyo ndugu yangu ambaye tuko naye katika bunge, kama ameleta drama, tuhakikishiwe drama inakuwa confirmed katika mahakama. Let him be prosecuted iwapo DCI ataridhika kwamba kuna drama, kwa sababu wewe ukiwa kiongozi si vizuri nikuja hapa nitoe nguo nikisema mimi ni kiongozi. Nikiona mtu wa Malava ama national leader, mimi nilipitisha mswada wa sukari, sikupitisha peke yangu, hawa ndugu zangu, dada zangu ni walinisaidia. Sasa kama wewe utafanya drama, wananchi mtaona kama bunge sisi kazi yetu ni kufanya drama badala ya kufanyia nyinyi ile ambayo imewaleta katika bunge hilo. Kwa hivyo kama alifanya mchezo ashtakiwe, na yule ambaye anamuunga mkono tumwambie tunakuelewa. Alikuwa DO hapa Navakholo. Mnajua Malava Forest na Navakholo Forest zilikuwa sawa. Nyinyi watu wa Malava mkashika forest yenu, yeye akiwa DO kwetu akasafisha forest ikakwisha. Tutamwambia enda pole pole, because we know you, we know what you stand for, we'll talk about it wewe ukikuja kuomba kura wakati huo. Asanteni watu wa Malava, mimi naombea tutembee pamoja kugenda lata muri kukaribisha Wangwe na kejo kugenda ho muno nasa nakenda banju.
Ese banamba Emmanuel wangu mwana wa Namulanda mjumbe wesohe na bakholo yosi. Muche muno Nyasaye abalindeko. Mtaniomba ni mtaruhusu nitoe mchango wangu. Haya.
Omunyala ametoa shilingi 100,000. Huyu Wangwe anatosha atoshi? Si huyu mtu anakaa kama mtu ya kuwa.